Right. Basi dada, kwa udhamini mkubwa kabisa wa Omo, lakini pia maji ya Kilimanjaro, na anza kucount, naomba kuanzia sasa hivi kwamba sasa hivi ni saa 5 kamili asubuhi. Je, mpaka sasa hivi umekunywa maji lita ngapi? Kwa sababu kwa kawaida madaktari wanasema kwa siku at least unywe glasi 8 za maji, sawa? Lakini unaweza ukanywa zaidi au katazu kunywa zaidi, unaweza kunywa zaidi hiyo, na maji yana benefits nyingi sana. Sasa make sure pale toka unaamka una glasi ya maji, una chupa yako ya maji ya Kilimanjaro. Na kama unaona chupa, yani unaweza kuwa na chupa ndogo tu ile, ukawa na chupa ndogo ya nusu lita, ukaanza nayo asubuhi umeamka, kabla hata hujaenda kuoga, kabla hata hujapiga mswaki, piga maji yako vizuri, alafu kabla hujatoka ndani at least umemaliza basi nusu lita, unaona? Alafu ukiendelea, kama unaenda kupanda daladala, kama unaenda kupanda gari, unaendesha gari, chukua nusu lita nyingine iweke pale. I'm sure baada mpaka unafika ofisini au unafika kwenye shughuli zako ushamaliza tena hiyo nyingine. Yaani by the time nafika saa 5 unajikuta labda umeshamaliza lita 1 ya maji. Alafu baadaye tena unamaliza tena lita nyingine. Yaani kwa siku unajikuta umemaliza lita 3 kiurahisi kabisa. Maji ya Kilimanjaro. Uzuri wa maji ya Kilimanjaro iko custom. Kuna nusu lita, kuna lita 1, kuna lita 1.5. Ni wewe tu kwa kiwango chako unachotaka kunywa maji. Ya? Twende basi kwenye story yetu ya kwanza. Sasa hivi karibuni tumekuwa tukiona TCRA ikishirikiana na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Faustin Ndugulile wakiwa wanafanya maboresho ya vitu mbalimbali, ikiwa kwenye mitandao ya simu, lakini pia kwenye wamejikita sasa hivi wamejikita pia kwenye suala la online TV. Na Mheshimiwa Faustin Ndugulile kupitia mahojiano amesema kwamba kumekuwa na online TV ambazo zinaonyesha mambo ya ajabu sana, na walizipa usajili online TV mpaka kufikia mwaka 2020 kama online TV 500 hivi, lakini nyingi zimekuwa zikionyesha mambo ya hovyo, na hii imepelekea mpaka sasa hivi TCRA kusimamisha usajili wa online TV na pia kuzireview, yani kurudi nyuma na kwenda kureview zile ambazo zilipewa usajili ni nini zinaonyesha. Na wamesema kama ukiwa online TV unaonyesha mambo ya hovyo ya ajabu, then watakufutia usajili. Now, ni kweli online TV zimezidi nyingi sana. Yani sasa hivi mtu ananunua microphone tu na yani kila mtu mwandishi wa habari nini, online TV zimezidi sana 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 sana. Hata unaona mtu labda mtu maarufu anasema na kitu changu sijui na nini, nataka waandishi wa habari, utaona watakaojazana huko wengi ni wa online TV. Haya ni maendeleo ya utandawazi, yanakuja na hivyo. Utandawazi ukiendelea, vitu kama hivyo vinakuja vya online TV. Sasa online TV zinakuwa reviewed sasa hivi, na kuna baadhi ambazo zitafutiwa usajili na wakati wataweka masharti kadhaa kwenye kusajili online TV. Tunarudi hapa kwenye dada, tunauliza ni kweli online TV nyingi zinaonyesha mambo ya hovyo?
Mi nasema kwa upande wangu zipo baadhi ambazo zinaonyesha mambo ya hovyo, lakini zipo nyingine wala hazionyeshi mambo ya hovyo. Yanaonyesha mambo yenye maadili mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea katika maeneo tofauti ya kikatili, mengine ya mauaji. Kwa mfano kama jana nilikuwa naangalia online moja ya Gea Habibu, kuna mdada maskini ya Mungu, binti mzuri, amefariki dunia kwa kuchomwa na kisu mara tatu kwenye kifua na mwanaume ambaye ilikuwa inasemekana alikuwa hamtaki. Mwanaume kakataliwa. Sasa kwa kuwa kile sababu ya kukataliwa na yeye bado anamtaka mwanamke huku na huku, akawa anamfanyia visa, akikutana naye anampiga nini, mwisho wa siku kamuua na visu kamchoma. Kwa hiyo Buza kwa Lulenge. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona hizo online TV zinasaidia pia kupata habari kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia wapo wengine ambao mwingine hata uandishi wa habari wenyewe hajasomea, taaluma ya habari haijui, ethics of journalism hazifahamu. Mwisho wa siku anakuja tu kuanzisha online TV yake ili mradi tu naye aonekane kwamba ana online TV, anaanza kuposti posti vitu, mara kamfuata msanii huyu, mara kamfuata dada huyu, mara vitu vyake vya ajabu ajabu anaposti umbea umbea, mara hivi vitu vingine havina msingi, watu yani vitu vya ajabu ajabu tunaviona kwenye social media. Sasa kwa kuwa hili mheshimiwa,
Wewe uvipendi kuviangalia hivyo vitu vya ombe ombe?
vingine mimi sipendi, na slide tu, na slide kwa sababu kuna vingine vinachefua, vingine havina maadili. Kama mfano mimi mwanangu wakati mwingine nikishika simu hapa niko busy, unakuja kustukia tu yuko nyuma hapa Fadi au babu wako nyuma wanaangalia, wanataka kuangalia kinachoendelea. Basi ninawabarasaga kwa sababu kuna vitu vingine hapa Sio sahihi, yani sipendi kuviangalia. Watoto wangu wanapenda sana kuja kunibania bana, kunikalia kalia nyuma, wataka joto la mama. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna vingine hivi jamani, kweli kweli kweli, mheshimiwa, hongera kwa hili umeliona. Fanya kazi, vile ambavyo havina mantiki vitupwe kule. Kuna hivi vingine ambavyo vinatusaidia pia kupata habari, viendelee kufanya kazi kama kawaida.
Kwa kusema online TV zina baadhi zina,
Maya na online TV.
Mwache sasa ongeza online.
yes, na sasa hivi nimeiacha ndo maana.
Hujaisajili bado, lakini nilikwambia usinanili kabla hujasajili.
Nimeiacha siitumii kwa sababu naogopa.
Kwa sababu hujasajili ndio maana ni hilo tu.
Sijasajili na ndo nimeingiwa na nilipigiwa simu nikapewa onyo, kwa hiyo ikabidi niache, nikastop.
Nilikwambia eh?
Ulivyoniambia sikusikia.
Ukusikia ukaendelea.
Nikaendelea kuposti, lakini nikaendelea kuweka vitu vyangu kule, lakini baada ya kupata ile simu moja tu nikaacha.
Ujeuri yeah.
So kwa upande wangu mimi naona hizi online TV nyingi nyingi yani zinarusha vitu vya ajabu. Yaani vitu vya ajabu ambavyo ukiangalia na hivyo vitu vya ajabu ndo Watanzania tunavipenda. Kama fulani kamchamba fulani, fulani kamshushua fulani, sijui kaenda kwenye Kigoma kasaula, sijui kafagia uwanja katoa nguo zote, ndio vitu ambavyo tunavipenda. Na ukienda kule unaweza ukakuta online TV moja imeposti kitu, imeweka kule habari nzuri tu, lakini ile habari ukaangalia, ukaona unazingua, ukatoa, ukaendelea kutafuta vile vitu ambavyo unahisi vinakufurahisha. So mimi nahisi hawa watu wanafanya hivi kwa sababu wanaangalia kile kitu ambacho watu wanapenda. Ndio wanafanya, wanajikuta wanafanya kile kitu ambacho watu wanapenda, sio sasa kuangalia maadili. Kwa hiyo kwa mimi naona alichofanya ni kizuri, lakini angalie zile online TV ambazo zimepitiliza. Kuna zile zimepitiliza ni kitu mpaka huyu kwa nini kaposti? Lakini kuna vile ambavyo vinatupa sisi raha kama vile udaku, mtu kaenda kachukua umbea wa vigodoro kule, kaenda kuchukua sijui shughuli imefanya nini. Zile kiukweli hata mimi zinanifurahisha kwa sababu ukiangalia Boke, hata mimi online TV yangu ilikuwa inaenda huko. Yaani yale mashushu mashushu. So hivyo angalia wale ambao nani kamfumania, mtu kafumaniwa akapigwa huko.
Udaku, nani kamzalia nani, akamtelekeza hivi, unajua baba yake wa kweli ni nani, vitu kama
Unajua muda mwingine unatakiwa upate vitu vya kukuamsha amsha, vitu vya kukuongeza akili. Sio sasa ndo kila saa habari habari habari. Kuna muda unatakiwa upate vitu vingine radha tofauti tofauti.
ya kukuchekesha. Na kwa kweli Insta ndugu yangu kiwanda cha burudani. Yaani ukiingia huko ni kiwanda, ni unacheka tu, sio kiwanja.
Kiwanja. Kiwanja.
Mimi nasema kiwanda, unacheka tu, yani huko unacheka. Lakini mimi hiyo ni swala la online TV. Mimi sina tatizo na wao kwa sababu ni vyanzo vyao vya kutengeneza uchumi na ndio wanaona kwamba ni njia zao za kutengeneza uchumi. Lakini tukija kwenye swala la kutengeneza uchumi lazima uangalie ili swala linafaa vipi katika jamii yetu. Nadhani Mheshimiwa Faustin angeangalia pia upande wa pili kwamba pengine wameanzisha wakurupuka kwa kuona kwamba kuna wingu kubwa la kutazama zaidi online TV, na online TV ni watu ambao wako active zaidi wanapoitwa kwenye shughuli ya mtu. Mtu anataka aone cameraman wamejaa pale, kuna coverage kubwa, lakini pengine akiwapata watu ambao wako media kubwa anaona kama anashindwa kuwafikia. Kwa hiyo online TV wakija wakijazana pale ndio mtu maarufu anafurahi, na wale online TV wanaona ndo raha, nimepata udaku, sijui Ambalulu kafanya nini, sijui kimepanda kimeshuka, birthday yake tumekava sisi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani hawa watu baby shower ilikuwa jamani.
Baby shower.
Nadhani hawa watu wapewe tu darasa mheshimiwa, wapewe darasa na mafunzo kabla hawajafungua, na hata wale ambao tayari wameshafungua online TV zao wapewe madarasa, wapewe mafunzo, mafundisho kabisa. Baraza linalohusika wawaite, wapewe darasa, wafundishwe kwamba ukianzisha online TV kuna hivi na hivi, fata mwongozo huu na huu, kuna vitu hivi utakiwa kuvifanya, wajaribu kurekebisha, kwa sababu muda tutawahitaji hawa watu, tunawahitaji, wana umuhimu wao, wana umuhimu wao, sio muda wote utakuwa kwenye TV, wana umuhimu wao.
Sasa serikali sasa mnaielemeshea mizigo, wapewe darasa au wenyewe
No, yani no.
Asiwaeleweshe
waende wakasome.
Kuna wako ambao wanaweka habari nzuri.
No, hapana, sikiliza. Yes, sikiliza. Online TV moja ya kazi za media pamoja na kufundisha, kuelimisha ni kuburudisha pia. Unaona eh? Na kuna kuburudisha kwa nyanja nyingi, kwa njia mbalimbali. Kuna kuburudisha kwa burudani labda mziki na vitu, kuna kuburudisha hiyo kwamba una stress ukaenda ukaangalia kitu labda kikakuchekesha na nini. Kuna kuburudisha kwa njia nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kazi ya media. Sawa? I don't have a problem na online TV zikiweka sijui umbea sijui nini. Hivyo vitu watu wengi sana tunaangalia, tunafuatilia, na hata watu wengine ambao wanafuatilia ambao huwezi hata kuwadhania wanaangalia, wanafuatilia nini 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 online TV.
kuwadhania.
Sawa. Ambacho Najma amesema, kwa mfano mainstream media, sawa, tunapewa hizi semina.
Tunapewa semina mara kwa mara na TCRA kufuata guidelines ambazo zinatakiwa, na sisi tuna burudani na tunaelimisha, sawa, ingaje hatuendi kwenye extreme za online media. Ni kwamba online media wanatakiwa pale ambapo wanapewa usajili na wao pia wapate hizo training kwamba yes, you can do labda sijui vigodoro whatever, ukaenda huko Mwananyamala uka cover sijui mtu kamwacha mumewe anafanya party or what not, lakini you have to know your limits. Limits zinafikia wapi, wapi kuna limits? Kwa sababu imagine Mheshimiwa Faustin amesema kwamba wametoa usajili wa online media 500. YouTube hizo online TV 500. Katika hizo 500 mimi sidhani hata kama zinafika 100 ambazo zinafuata guidelines. Unaelewa? Kuna online media huko ukiingia mwanne, hata hizi tunazijua, kuna zingine ukiingia yani hey, mtu kaandika kitu mwenyewe unashangaa hiki ni sijui fulani sijui kafa kwenye ajali. Na wakati mtu ni mzima, basi tu anataka kwamba ile headline mtu aende aclick aingie.
Na yeye mwenyewe ana uhakika na alichoandika.
Na ukiingia huko, nakumbuka Aslay alikuwa alilalamika kwamba online media moja imemwandika amekufa, na ukiingia pale imeandika Aslay amekufa na ajali. Umeona? Ukiingia story haina kichwa, haina miguu, kwa sababu tu wanataka mtu aingie aclick aingie. Na pia wamiliki wa online media inabidi wa make sure kwamba watu ambao kwanza wao wenyewe wana elimu ya kutosha ku handle chombo cha media. Unajua hata kama uko online wewe ni chombo cha media, una elimu ya kutosha to handle that na kukiendesha. Lakini watu ambao utafanyaje, utawaajiri pia, make sure sio tu umeenda kwa sababu labda ndo unaanza, una hiyo naniliu pesa labda kuajiri watu, unaenda kuokota tu anybody, anybody, anybody. No, make sure kwamba at least hata kama una mtu mmoja ambaye unajua huyu yuko vizuri, unaona, huyu can do this, huyu hataenda kufanya mambo ya ajabu kwa kwenda kuhoji watu mambo ya ajabu, hapana. Lakini ni utandawazi. Unajua when utandawazi ukizidi comes with that. Sasa it's just to control, kwa sababu huwezi, wenzetu pia hata hao nje yani it's out of control. Sisi at least wenzetu it's out of control, yani it's out of control kwa sababu wao hawana hizo sheria za kuguide watu na watu wanafungua bure tu, wala hata hawana fee ya kulipa nini. Kwa hiyo anybody, wewe unaweza ukaamka leo today ukaamua tu una YouTube channel yako free, unafanya vitu vyako everyday, yani nyumbani kwako unajirekodi hivi, yani hivyo.
Mtu tayari.
Wenzetu hawana hizo. So sisi tayari tumeshaweka mfumo kwamba inabidi uende ujisajili TCRA, ulipie, na kuna fee unalipia na vitu kama hivyo. Na sisi kuwapa training tu hawa, kwa sababu yes zimezidi, na yes wewe hizi YouTube channel 500, yani kuna mambo ya ajabu huko, ni hizi tu tunazoea kuziona, umeelewa?